Naam, hapa sasa hivi nipo katika eneo ambalo ndipo palipotokea ajali, na hii hapa unayoiona hivi sasa nyuma yangu ndio sehemu hasa ambapo watu kadhaa wamepoteza maisha yao hii leo baada ya gari hili ambalo tunaliona hapa, gari la mafuta lilipopenduka katika eneo hili, na vile vile lilikuwa limebeba mafuta. Wanasema kwamba lilikuwa na mafuta ya diesel na mafuta ya petroli. Baada ya kuanguka gari hili, pia eneo hili lilikuwa na kina mama ambao walikuwa wanapika vyakula, wanaitwa maarufu mama ntilie, lakini vile vile kulikuwa na kijiwe cha waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Inasemekana kwamba baada ya kuanguka gari hili au kupata ajali, vijiwe vyote vya mabodaboda ambao wanazunguka eneo hili walikuja haraka sana katika sehemu hii kwa ajili ya kujichotea mafuta ikiwemo ni diesel pamoja na petroli. Hapo ndipo balaa lilipoanza, kwa sababu taarifa zinasema kwamba mmoja kati ya watu hao aliamua kutoa betri ya gari au ya roli hili ambalo limeanguka, na hapo ndipo kilipokuwa ni chanzo cha kuwaka moto mkubwa sana ambao umeteketeza maisha ya watu kadhaa. Mpaka sasa taarifa zilizopo ni kwamba kuna takriban watu 60 ambao wamepoteza maisha yao na wengine vile vile kama 70 wamejeruhiwa vibaya sana. Watu ambao waliteketea hapa mida ya asubuhi, eneo hili lote lilikuwa limejaa watu wametapakaa chini pamoja na pikipiki zao wakiwa wamekufa, hali ya kuwa hawatambuliki kabisa. Wote hivi sasa wamepelekwa katika hospitali kuu ya hapa mjini Morogoro, na vile vile kutokana na hali zao ambazo hawatambuliki, wameharibika vibaya sana. Kuna taarifa kwamba huenda pengine kukawa na mazishi ya pamoja. Awali nimezungumza na baadhi ya watu ambao wamesimama pembezoni kule mwa barabara wakiangalia, kwa sababu eneo hili hivi sasa tunapozungumza limefungwa kabisa, haliingiliwi na watu. Hawa ambao unawaona hapa ni vikosi vya zimamoto na watu ambao wanahusika, wanafanya shughuli mbalimbali, lakini watu wa kawaida, raia wa kawaida hawaruhusiwi kupita katika eneo hilo, wamesimama mbali kabisa kule, na nimepata kuzungumza na baadhi yao, na baadaye punde kidogo nitaenda tena kuzungumza nao tuwasikie wao wenyewe. Wamesikitishwa sana na hali hii ambayo imetokea. Wengine wanasema hii ni ajali kubwa kabisa kuwahi kutokea Morogoro ya moto ambayo wao hawajaishuhudia. Lakini vile vile wametaka kuwepo watu waweze kujifunza kutokana na matukio haya ya mara kwa mara ambayo yanatokea, kwamba panapotokea ajali ya magari ya mafuta watu wakae mbali, wasione kwamba ndio fursa ya kusogea karibu na vile vile kupata ama kujipatia mafuta. Baadhi yao wanaonyesha vile vile hawajafurahishwa sana na wazo la watu wao kusema kwamba wazikwe pamoja, lakini kwa sababu ndio taratibu zinazowekwa hizo, basi bila shaka itabidi wafuate taratibu hizo. Hii ni barabara kuu kabisa, msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, ambayo inatoka mjini Dar es Salaam inakuja hapa Morogoro. Na ajali ilipotokea sio mbali sana, ni sehemu fupi sana kutoka kwenye kituo kikuu cha mabasi ambacho kinaitwa Msamvu pale ndio palipotokea ajali hiyo. Na hapa sasa hivi tunaona bado watu wanaendelea na pirika pirika zao, wengine vikosi vya zimamoto pale na magari yao wapo hapa, kwa sababu bado ni msiba mkubwa sana ambao umewakuta watu wa Morogoro, lakini pia ni Tanzania nzima kwa jumla. Nitarudi kwako popote ulipo, endelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook, na nitarudi kwako baadaye kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wapo pembezoni kule, ili nao watueleze, watupe simulizi zao ya namna gani wamelipokea tukio hili, lakini majonzi ambayo yapo hivi sasa kwa wao na jinsi wanavyoelezea. Kama nilivyosema, ni barabara kubwa sana. Hata sasa hivi wakati tunazungumza bado magari mengine ya mafuta yanapita hapa na magari mengine ya mizigo na mabasi vile vile. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko ina shughuli nyingi sana. Hii hapa nakuonyesha tena ndio gari ambayo ilipata ajali na kusababisha maafa yote.
Haya, lakini vile vile bado naona kuna shughuli ambayo inataka kuendelea hapa hivi sasa. Pengine nimuulize dada ambaye yupo hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Naam. Tunaona bado kuna shughuli zinaendelea, labda ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi? Unataka kufanya nini?
Hapa sasa hivi Tunafaulisha mafuta kutoka kwenye ile tenki ambayo gari imepata ajali, tunahamishia kwenye gari ambalo nani kwenye tenki lingine, ili hapa tuache hakuna nani.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado hii gari ina mafuta yamejaa.
Hayajajaa sana, lakini bado yamebaki.
Okay. Na jitihada zote zilizofanyika za watu kutoa mafuta lakini bado yapo. Kwa maana ilikuwa na mafuta mengi sana.
Mengi sana.
Ndio ilikuwa imetoka kupakia pengine kutoka Dar es Salaam.
Ilikuwa imetoka Dar es Salaam inaenda Mafinga inapeleka mafuta.
Labda shughuli ya zima moto ilikuwaje kwa kumwelezea msikilizaji ama mtazamaji haraka haraka, na bila shaka itakuwa ni zoezi kubwa sana ambalo lilikuwa gumu vile vile, kwa sababu tunaona moto ulikuwa ni mkubwa.
Halo. Wewe nani?
Naam, nitarudi kwako mtazamaji. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa vikosi vya zimamoto na wahusika wengine ambao wako hapa. Kama nilivyosema, na nafikiri ni fursa kidogo niende nikazungumze na baadhi ya raia na wananchi ambao watakuwa wapo kule, lakini kabla sijaondoka, ningependa ulishuhudie zoezi hili muhimu sana. Ni zoezi ambalo amelieleza yule dada pale awali kwamba wanataka kunyonya mafuta ambayo yapo bado katika lile gari la mafuta ili wahakikishe kwamba gari hiyo hivi sasa itakuwa haina mafuta kabisa. Na kuonyesha tu hapa ni sehemu ambayo kuna shughuli barabarani ni kule, magari mengine bado yanaendelea kupita, shughuli zinaendelea kama kawaida, zimerudi katika hali yake, kwa sababu awali barabara ilifungwa, lakini sasa hivi barabara imefunguliwa na magari yanaendelea. Na hapa bado nataka nikuonyeshe, shauku yangu kubwa ni kukuonyesha namna gani.